Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupata update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada bana dada wa taifa Mange Kimambi kumjibu Zuchu pamoja na mama yake ya kwamba ukweli bana unauma, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa bana siku ya jana kupitia ukurasa rasmi wa mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa pamoja na ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu kuachia caption ambayo kama vile ilikuwa inaendana hivi, lengo na nia kupeleka salamu kwa mwanadada Mange Kimambi ya kwamba hata kama Diamondplatnumz wanamloga basi kitu ambacho wanazungumza ni kwamba wanachoamini ni kwamba Diamondplatnumz anaendelea kumpenda mwanadada Zuchu, hawasikilizi chochote kinachoendelea. Endapo kama wanaona kwamba Diamondplatnumz kalogwa, basi waende kwa wataalamu kumwagua bwana hayo malogo ili Diamondplatnumz asiendelee kumpenda mwanadada Zuchu, kwani waganga wawaoni bana. Ni caption ambazo waliachia kwenye mitandao ya kijamii, special mtandao wa Instagram upande wa Insta story, mama mzazi wa Zuchu Bi Khadija Omar Kopa pamoja na ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu bana, ambapo imeonekana kama vile dongo hivi kwa mwanadada Mange Kimambi ya kwamba anaonekana kama vile anawafatafata hivi familia nzima ya mwanadada Zuchu, kwa sababu yeye Mange Kimambi anaonekana kwamba kama vile hatamani Diamondplatnumz aendelee kuwa na mahusiano na mwanadada Zuchu bana, ambaye ni mtoto wa bibi Khadija Omar Kopa bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi amewachana makavu mama mzazi wa Zuchu pamoja na Zuchu mwenyewe ya kwamba kitu ambacho kinakuuma basi utakizungumza mara kwa mara. Kwa hiyo kutokana na hiki ambacho nimekizungumza basi ni cha kweli, na ndio maana mmekuwa ni watu ambao mnazungumza kila wakati, mnazungumzia kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile nawachafua. Ukweli ni huo kwamba mnatumia uchawi kumloga Diamondplatnumz ili endelee kuwapenda, na ndio maana Diamondplatnumz asikii wala haoni kwa mwanadada Zuchu. Zuchu kwa muonekano gani wa kumteka Diamondplatnumz kiasi hiki? Ni kitu ambacho for sure mmekiweza, lakini fahamuni ya kwamba hakuna kitu ambacho chenye mwanzo kikakosa mwisho. Kwa hiyo hiki ambacho mnaendelea kukifanya huenda kikafika mwisho wake, na ndipo hapo ambapo mtalia na kusaga meno endapo kama hamkufanya jambo la maana. Kwa hiyo mimi nawasihi tu ya kwamba kwa kipindi hiki naomba mfanye jambo la maana kwa hizo pesa ambazo mnamchuna Diamondplatnumz. Hii imekuwa kama vile mwanadada Kajala Masanja kwa Harmonize alipojipatia kipato cha kutosha akaamua kulive on kwa bwana mkubwa Harmonize. Bora ya Kajala Masanja alikuwa na akili kubwa sana, lakini sidhani kama huyo kaukau wako ana akili hiyo ya kuendelea kumnyonya Diamondplatnumz mpaka pale ambapo atakapoachika, basi aendelee kufanya mishe zake ambazo zitakazomsimamisha. Endapo kama hatofanya mishe za namna hiyo, basi wallahi nakuapieni ya kwamba mtalia kilio cha kusaga meno, kwa sababu hamtakuwa na pesa tena, na hata hiyo lenje ambayo amenunuliwa na Diamond ataiuza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimetoa ushauri tu kwa upande wenu, na kubwa zaidi ni kwamba hakuna ukweli ambao usiouma. Ukiona mtu unamuuma, basi huo ni ukweli halisi, na ndio maana mmekuwa ni watu ambao mnazungumza kwa mitandao ya kijamii ovyo ovyo ili watu waone, I mean, wanione kama vile mimi nazungumza kitu ambacho sio cha kweli, lakini ninachozungumza ni kitu cha kweli, na mashabiki mbalimbali watakuja kuamini ninachokizungumza siku za mbeleni. Hiyo ni kauli ambayo ameiachia mwanadada Mange Kimambi upande wa, I mean, kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwaambia wawili hawa ya kwamba wanaoyafanya sio mambo mazuri kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa sababu Diamond sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye asikiki wala haambiliki kutokana na penzi la mwanadada Zuchu bana, kila kona yupo naye, kila anapokwenda yuko naye. Ni kitu ambacho for sure kama vile kinamuumiza hivi au kinamuuma mwanadada Mange Kimambi, ndio maana ameona afunguke kauli kama hiyo ya kuambia wawili hawa, mama mzazi wa Zuchu pamoja na mwanaye, ya kwamba uchawi utafika mwisho tu na Diamondplatnumz atasimama kuwa kama zamani, kwa sababu sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye amejikita sana kwenye penzi la mwanadada Zuchu bana, na hata kuachia ngoma imekuwa sio sana kama zamani. Tumeona tokea achie ngoma yake mpya inayojulikana kwa jina la Mapozi, hivi sasa inakaribia mwezi hivi Diamondplatnumz amekuwa kimya. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure sio kizuri, kwa sababu ya huo ulogo ambao wanautumia kumtengenezea Diamondplatnumz ili wazidi kumchuna bwana mali na pesa alizokuwa nazo. Haya ni maneno ambayo ameendelea kupigilia msumari bwana mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kumwambia mama mzazi wa Zuchu pamoja na mwenyewe Zuchu kwamba wanachokifanya kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz sio kitu kizuri bwana, ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo mpenzi wangu wa media, kwamba leo hii nimekusogezea update ambayo inamzungumzia mwanadada Mange Kimambi.
Ikiwa anafunguka zaidi kusema ya kwamba kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mama mzazi wa Zuchu na mwanae bana wamekuwa ni watu ambao wanaumizwa juu ya kauli ambayo anaizungumza kwa sababu wanaujua ukweli halisi kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, na waamini kitu ambacho wanashaamini anawaambia mwanadada Mange Kimambi ya kwamba hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho, utafika mwisho wao na watalia na kusaga meno. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa wangu Media, unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwa mwanadada Mange Kimambi kuendelea kutupiana maneno na mama mzazi wa Zuchu pamoja na mwenyewe Zuchu, unahisi kwamba Zuchu anaweza kaiwini kweli hii battle kwa mwanadada Mange Kimambi kuendelea kukaa kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, au mwanadada Mange Kimambi ataendelea kuwini kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz ili Zuchu aachike pale Wasafi? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy. Na wakati tumefikia fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo update nyingine kali zile ambazo zinakuwa zina trend hapo Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kwa turn on notification, kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates. Ciao.